Asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki pamoja na Dana Lwar, MCA Tononoka Ward, na niko na Senator wa Siaya Oria Tibim 2027, na mimi pia ni mbunge mtarajiwa Embakasi Central Constituency, Nairobi County. Nataka kusema ya kwamba mambo ya mauaji ya vijana hapa Kenya, na hii ni jambo ambalo nataka kuzungumzia, na hii nataka nielekeze majembe kwa jamii yangu ambayo ni Wajaluo ambao wanasema wako katika kwenye broad based government. Niko na maswali mawili kwa Mheshimiwa Gladys Wanga ambaye anatuambia tu support William Ruto kwa sababu tumepewa Attorney General. Vile vile hii maswali nataka nielekeze kwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa John Mbadi ambao wao pia wanashutumu Mheshimiwa James Orengo ya kwamba wao wana support serikali. Kuna vijana wawili ambao ni Wajaluo wameuliwa kule Nakuru. Haswa ni watatu. Mmoja ameuliwa Molo constituency na majambazi alipokuwa anaingia kwake, alikuwa mwanaharakati kama sisi. Mwingine pia ameuliwa ambaye anajulikana kama Brian Ochieng, Brian Odhiambo samahani. Brian Odhiambo ambayo ameuliwa na maskari ambao wanalinda msitu. Swala ambalo tunauliza, Lake Nakuru ni bahari ya wananchi, sio bahari ya wale maskari ya walinda usalama ya msitu. So wakati Wajaluo wanauliwa kinyama, hadi mahakama imetoa notisi ya kwamba kijana huyu iletwe akiwa hai hata akiwa maiti, na haijatimiza. Ninauliza Gladys Wanga ambaye anatuambia tu support William Ruto kwa sababu ni broad based government. Kwa nini hujazungumzia hao Wajaluo ambao wanauliwa kinyama kule Nakuru? Kwa nini? Kwa nini hujazungumzia Wajaluo? Brian Ochieng na ule mwanaharakati wa bunge la mwananchi kule Nakuru ambaye ameuliwa kinyama, kwa sababu maslahi ya tumbo zenu na marafiki zenu ambao kwa serikali, nyinyi kama Wajaluo sasa mmefunga mdomo yenu. Hatutaruhusu kusupport serikali ya Kenya Kwanza ambao wameshinda kulinda maisha ya wananchi. Mimi ninauliza kama kuna idara ya NIS, kuna idara ya DCI, kwa nini wale maskari ambayo walihusika, wale maskari wa sita ambao walihusika na dhuluma ya kuua huyu jamaa, kwa sababu huyu jamaa haijulikana yuko sasa, inamaanisha kwamba ni marehemu. Kwa nini hao Majaluo wenzetu wale wabunge na wale viongozi ambao wana support serikali ya broad based government, kwa nini hawazungumzi masuala kama haya? Haya ndio jambo ambalo tunajiuliza wakati tunaambiwa tu support serikali ya Ruto. Tutasupport kama maisha ya jamii yetu ya Wajaluo imelindwa kikamilifu na serikali. Hatuwezi support serikali wakati sisi kama jamii Wajaluo, vijana ambao kama umri kama yangu wanauliwa kinyama na wanauliwa na maafisa ya walinda usalama ambayo ni wa msitu kule Nakuru. Hatutakubali, na si Wajaluo peke yake. Wengi wameuliwa, wengi wako na majeraha. Kuna huyu jamaa anaitwa Moses, Moses Mainge. Huyu ni jamaa ambaye ameumia. Kwa sababu gani? Dhuluma ya wale maskari. Nataka kuuliza kwa unyenyekevu Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa nini hawa maafisa wa msitu wanaua watu kule Lake Nakuru? Nataka kuuliza, ile Lake Nakuru kuna nini ndani? Nataka kuuliza, kuna nini ndani? Watu wanahangaishwa Lake Nakuru, hakuna serikali haizungumzi. Vijana wanauliwa, hakuna mtu anazungumza. Na yale ambayo yananikera zaidi, hawa jamii zangu ambao wameuliwa kinyama, ambapo wabunge pamoja na mawaziri ambao wanasema wana support serikali ya Kenya Kwanza, broad based government. Kwa nini hamzungumzii jamii yenu wakati wanauliwa kama kuku kule Nakuru? Ama kama nyinyi mko serikali sawa, bora mahitaji yenu na matakwa yenu inatimizwa na serikali, mko sawa. Kwani nyinyi ni jamii aina gani? Juzi hapa tu Gachagua jamii yake ikihangaishwa anajitokeza kuzungumza hadi wale vijana wakaachiliwa. Nyinyi mko kwa serikali, mnapeleka tumbo zenu na marafiki zenu. Wajaluo wanauliwa kama kuku ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hamzungumzi kwa sababu nyinyi mnashiba, marafiki zenu, mabwana zenu, mawake zenu ndio wanapata faida kwa serikali ya William Ruto. My friend, nataka kuambia jamii yangu Wajaluo, sisi kama jamii hatuko kwa serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Ni viongozi wachache ambao ni wanafiki ndio wako serikali William Ruto. Kama tungekuwa kwa serikali ya Ruto, wale maaskari sita ambao wameua Brian Odhiambo wangeshafungwa na wangeshafinywa makende, wangeshatoa mwili ya Brian Odhiambo.
Kabisa, kabisa mjukuu.
Hatuwezi kaa tunidanganywa na waizi Wenye wapeleka mabwana zao kwa serikali, wenye wapeleka girlfriend kwa serikali na mabibi zao ndio wanasema wako serikali, wakati Mjaluo anauliwa Lake Nakuru na kuna viongozi wa Jaluo wazungumuzi. Then tunaambiwa kwamba support serikali for not, for what? For what? Tuna support serikali for what? Tuna support serikali kwa sababu amepea bwana ya mtu kazi, ama tuna support serikali kwa sababu tumepea Attorney General? Attorney General ndiye maisha ya Mjaluo na nini? Ama unafikiri sisi ni wafala? My friend, lazima tuamuke kama jamii wa Jaluo. Wapiga kura kutoka Luoland, lazima tuamuke. Hii serikali ni serikali ya viongozi wa hizi ambao wametoka Luoland ndio wako serikali William Ruto, sio wananchi. Wananchi kutoka Luoland hawako serikali William Ruto, ni waizi, wakora, wanyang'anyi wenye wapendi maendeleo ndio wako serikali ya William Ruto. Ndio maana jamii yetu, vijana wetu wanauliwa kinyama kama mbuzi, hakuna mtu anajitokeza kuzungumza na kushutumu serikali, kwa sababu anahofia akishutumu serikali William Ruto, ule bibi yake na bwana yake aliyepewa kazi na Ruto ataachishwa kazi. Mimi sijaajiriwa na serikali, nimeajiriwa na wananchi. This is our country. Mtu awache kutupelekea ujinga na mambo ya ujinga ambayo anatuambia tu support serikali. Sisi kama vijana kutoka Luoland hatuko kwa serikali ya Kenya Kwanza. Hiyo ninarudia. Na sisi kama vijana hatusupport William Ruto. Tutamsupport ile siku tutaenda kwenye hospitali tupate kuna dawa. Tutamsupport Ruto ile siku tukienda kwenye hospitali tutapata kwamba SHA inafanya kazi. Tutasupport Ruto ile siku nitapata kwamba wale vijana wadogo wamepewa tenda ya affordable housing. Hiyo siku nitasupport William Ruto. Bali kama inapewa bwenyenye, matajiri ndio wanapewa kandarasi ya kujenga manyumba, then mimi nipige mimi, kwani mimi ni kazi yangu ni kuchemusha ngoma na wapiga ngoma wako? My friend, nataka kuongea na jamii yangu, haswa vijana kutoka Luo Nyanza. Hatuko kwa serikali, tumetumika muda mrefu.